Aliyekuwa kiongozi wa mapambano ya Wamarekani weusi Malcolm X aliwahi kushuhudia kizazi cha Wamarekani weusi kikikata tamaa Marekani, wakiwa wanauawa, wakiwa wanatishwa, wakiwa wanawekwa kwenye kundi, kwenye misingi ya hofu kwenye taifa lao. Malcolm X akawaambia Wamarekani weusi, akawaambia, "The most potent weapon of the oppressor is the mind of the oppressed." Silaha muhimu sana kwa wakandamizaji duniani siku zote ni mtazamo wa wale wanaokandamizwa. Silaha ambayo CCM wanaitegemea ni hofu yetu. Silaha ambayo CCM wanaitegemea ni kukata tamaa. Silaha ambayo CCM wanaitegemea ni kujiona hakuna tunaloweza kufanya. Wakiipata silaha hiyo, CCM wataendelea kuhakikisha kwamba watoto wenu hawaajiriwi, unawasomesha watoto kwa kutumia hela za korosho, nyakati nyingine unauza mpaka shamba lako, mtoto anamaliza chuo kikuu, kazi pekee anayoweza kufanya ni kuokota korosho. Ukiamua kukata tamaa, utashuhudia mke wako anakwenda hospitali, unaambiwa utoe fedha, ni mgonjwa. Hospitali ukiwaambia hauna hela, wanakuambia rudi nyumbani ukamuuguze mkeo kama unavyouguza kuku akiwa anaumwa. Ukiamua kukata tamaa, utampeleka baba yako hospitali. Ikiwa ahadi imetimia akafariki, wakati unalalamika, unalia kwa sababu ya kifo cha baba yako, CCM atakwambia acha kulia, kwanza toa fedha ndio uchukue maiti ya baba yako. Leo mochwale kwenye hospitali za nchi hii zimegeuka kuwa ni makaburi ya Watanzania ambao wameshindwa kuchukua maiti za ndugu zao. Tuna mifano mingi. Miezi miwili iliyopita nilikuwa kwenye ziara na ziara yangu ilinifikisha Namtumbo. Wakati nazungumza na wananchi wa Namtumbo, alikuwepo mama mmoja anaitwa Regina. Regina, wakati nazungumza naye, mtoto wake alikuwa amelazwa hospitali ya mkoa pale Ruvuma. Mtoto wake akabainika kwamba ana maji kichwani, ikabidi achukuliwe akapata referral aende Muhimbili akafanyiwa operation. Amekwenda Muhimbili akafanyiwa upasuaji. Alipofanyiwa upasuaji, kwa bahati mbaya akafariki wakati kwenye operation ya kichwa. Nikiwa Mkuranga, yule mama anatupigia simu, kampigia simu Bonifasia Mapunda ambaye ndio mgombea wao wa ubunge kule, anamwambia mimi niko hospitali, yule mwanangu amefariki, sasa nimekwenda kuchukua maiti, wananiambia ili nipate maiti nilipie milioni 5. Gharama ya kuuziwa maiti ya mwanawe shilingi milioni 5. Wakati yule mama anaambiwa alipe milioni 5, wao ni wakulima wa mahindi Namtumbo. Bei ya mahindi kilo moja wakati ule Namtumbo ilikuwa shilingi 270, 370. Ili yule mama apate milioni 5 inabidi auze gunia 180 za mahindi ndio aweze kukomboa maiti ya mwanawe. Na hayo ndio maisha ya watu wa CCM. Chalamila mkuu wa mkoa akaingilia kati hiyo kesi, na alipoingilia akawa anasema yeye amempigia waziri wa afya, anamuomba bei ya maiti iwe inajulikana kama milioni 1, watu wajue milioni 1. Hizo ndio akili za CCM. Hizo ndio akili za CCM. Yaani mkuu wa mkoa anaambiwa mtu anauziwa maiti milioni 5, anasema ameongea na waziri wa afya ili wizara iweke kanuni ijulikane bei ya maiti ni shilingi ngapi, kwa sababu bei zinatofautiana tofautiana, watu hawajiandai. Kuna mtu anajiandaa anakufa.